Karibu aninyang'anye simu.
Mtu.
Eh, akanikimbisha karibu aninyang'anye simu. So, ni walimshika?
Waliwashika hapa, waliwashika hapa ndani.
Wameishikwa?
Eh.
Oh, walishika wote?
Huku usiku hupiti, lakini usiku hupiti.
Oh.
Umejua sasa shida ya usiku, unakuta huku kama uchukutane na majambazi unakutana na fisi.
Eh. Kuna fisi huku?
Eh.
Eh.
Mtarudi na hivi. Mtaingia kwa hii chuma mrudi na hivi.
Tusirudi na iko nini?
Hiyo ni hivyo ni kwa jela. Hivyo mnaweza mkaulizwa na watu wa jela.
Oh, lakini hii kichaka yenye iko hapa hii si ya mtu wa jela, hii si ya jela.
Ah,
Ni kwa jela lakini hawaulizagi.
Oh, sawa sawa.
ah.
Haya. Hello guys, manze, niliwaambia leo ni saa tu. Lazima tuende tutafutane na huyu jamaa mwenye amekuwa akitoroka akiniona wazito. Na saa leo hii siku ya leo, hebu kidogo cameraman kuja hii side gari isitusumbue. Hii siku ya leo nimetafuta huyu boys. Huyu boys anaitwa Edgar. Edgar yeye kwa hizi stories za huko huko kwa msitu ashaikuwa victim na anajua hao wasee. So tumeamua tuende naye leo. Nilisema sitaenda solo tena. So guys, hizo area ni very risky. But for us to know what's going on, lazima tungeenda. Edgar, kidogo unasema namna gani?
Mambo ya msitu.
Mambo hao kuhusu hao majamaa.
Majamaa wako na si mmoja, si mmoja, ni wengi.
Ni mtu ni mmoja ama ni? So ni wengi.
Ah,
So guys, wacha tuende tuone kama hao wasee, kama huyo msee tutamuona. Sisi tunajua mmoja for now, lakini wacha tuende tuone. Guys, let's go. Sasa hao tutawapata.
ai, sijui juu ni kugumu huko ndani. Juu si ati ni ka place kadogo. Si I think umekuwa huko before.
Na okay, nishaikuwa haina issue, lakini mimi najua tu msee mmoja.
Ah. Ah.
Msee mmoja peke yake. Cameraman, karibia, usikuwe mbali sana. Karibia kabisa.
So huko kuna wasee wengi. Ni mbogi, ni ka geng geng, na get?
So ni mbogi.
Ni geng geng. Si ati ni mtu mmoja, ni kama ka kikosi hivi tuseme.
Oh. So guys, the reason why nimeamua leo nikuwe na mtu wa kurekodi kwa sababu watu wamekuwa na complain, it's like watu walikuwa wanasema, oh, sisi hata hatujui nini unafanya, una record na unakimbia una record nyasi. So today mimi niliamua kuenda na saa tu ndio ile siku yenye watu wanakuanga wengi, at least tukienda tukiwa wengi itakuwa ni safe. So cameraman, usikae mbali, karibia kabisa cameraman, na gari inakuja.
Sasa unajua na tuchunge, unajua tunaweza pigwa.
Kupigwa ni sawa, kupigwa ni sawa, lazima kupigwa.
Eh? Ah, ah, ah.
Okay, unajua hatuwezi jua kama hatujaona wase wenyewe, hatuwezi jua. Juu unaona reason itakuwa kila kitu ni kurisk.
Mm.
Huyu msee mbona anatoroka? Na maybe anafanya kitu kwa jamii. So the thing is lazima tuende tumuone. Au aje ama aje wase, lazima tu tuende tujue issue ni gani.
Ah,
Bro, kile kitu kupigwa naye ni lazima. Unaweza pigwa hata kama uwafuati.
ah,
Kwani ni watu wangapi anaonanga wakitoroka? Ama ni mimi peke yangu?
ah.
Then tuende tujue ni nini. Tuende.
Acha nikuonyeshe machuo
Wewe nionyeshe machumu sasa tujue.
vile kunaenda. So ulikutana na umeikuja hapa before, si ndio?
Nilikuja kwani nimekueleza, nimekuambia.
Ah. Eh, ndio uliniambia ulikuja.
Ndio nasema nilikuja na
Ndio nauliza ulikuja peke yako.
Nilikuwa peke yangu.
Ulipata watu wangapi hapo ndani?
Ni mtu mmoja peke yake. Mimi najua tu mtu mmoja.
Eh, si mmoja.
Na huyu mtu mmoja hata akiniona, hata sahi akiniona atatoroka yeye mwenyewe.
Mm. Kwa hivyo hatupigwi. Wanakuogopa.
Hapana.
Eh, nikagenge na wanaweza kukatandika.
Sasa si sijui kama umenipata. Si ati ananitoroka.
Eh. Oh, juu anafanya kitu mbaya.
Last time alianza kutoroka wakati aliniona, lakini kusonga songa akaanza kunikimbisha tena.
Mm. Ah.
Sasa unaona ni kitu tofauti sana venye wewe hatuwezi jua.
Ah.
Lakini let's wewe jipe roho.
Ndio hiyo place ni risky. Buda.
Nikule hivyo.
Oh. Hiyo place ni risky buda.
Acha tuende tuone. Haujitambui?
Ah, si mimi si unajua si ati sijitambui, lakini unajua pia kuna vitu zingine huwezi risk.
Ni sawa tu, wewe tuende kwa sababu hata unajua ni vizuri kwa sababu ni mtaa yenyu na itakuwa sana, itakusaidia hata wewe sana.
Eh. Ah. Eh, mi naye napajua vizuri.
Itakusaidia wewe sana.
Mm.
Juu unaona ukikataa saa hii itakusaidia kwa sababu mtakuwa mmeondoa huyu jamaa.
Eh.
Na mimi nataka tukifaulu kumshika leo, police direct.
Mm. Mm. Kwa police direct.
Sasa leo usiniangushe. Sasa chenye nahofia na unasema ati si mmoja.
Mm.
Hiyo kitu inanipea wasiwasi sana.
Si mmoja, ni mbogi.
Na wanaweza sijui, but nimekutana nao kama
Ni ya mtu ngapi hivi? Ngoja kidogo. Umepatana kawa?
watu kama tatu nne.
Watu watatu.
Wanaweza kuwa tano, juu mimi niliwapata watatu.
We.
Si ati ni watu wachache hivyo.
Lakini sasa tukiongezea cameraman tuko watatu. Si kila mtu anajishikia mmoja, recording inaisha mara moja. Kila mtu anajishikia mmoja, kwani nini?
Tunachambua.
Najua kuna vitu zingine huwezi ruhusu. Hey, let's go, acha tuende tujione. We, lakini Mungu atatusaidia.
Acha tuone.
Najua hebu imagine ikikuwa ni msichana mdogo, si wanaweza rape msichana?
Na wataribu.
Watarape. Kwa msichana mdogo, msichana anarepiwa tu vizuri juu inaonekana huyu ako na shughuli zake tofauti.
Na sasa watu wanaishi ile kale ka esto.
Sasa unajua wapitiangi huko, si unajua wale ni mabombe, hawapitiangi huko, wao wako na do kivyao.
Man, siku rahisi.
Si kurahisi. Ulikuwa unafikiria itakuwa hey. Mimi nilikwambia ili nikurushe ka kitu lakini nisaidie kushika huyu jamaa.
Ni bora unichote.
Unajua ukitafuta ma Gen Z iko afadhali wana uoga.
Nitakutembeza lakini
Ukitafuta mzee atakuwa mtu amekomaa atakwambia wewe bwana hiyo ni kurisk, ako na watoto wa kulea. Lakini sasa wewe kama saa hii si wewe unajua tu ni wewe. Na unajiamini, wewe ni Gen Z unajiamini.
Na ni vijana wadogo.
Vijana wadogo.
Lakini si ati ni wachache hivyo. Ni
Wewe ushaikimbishwa?
We, huku ni kwetu bana.
Ushaikimbishwa?
Nikose. Walitutuara vibaya.
So guys, kwa wale wajajua hii story yenye tunajaribu kuongelea hapa hivi, hapa kuna msee alinikimbishanga. Kama hujaona hiyo video niliuploadingi, mimi nilirecordingi. Juu nilimreport post wakaniambia niende ni record, nimpige huyo jamaa picha. Kama ni kutoroka watamjua juu post wanasema wako na uhakika area zote wanazijua huku. Post hata yuko mbali. Hebu cameraman angalisha mahali post iko huko. Angalishie post mahali iko huko. Post iko huko mahali cameraman anaangalishia huko. Post iko hizo area nyuma hizo gari. Ah, let's go camera. Man, twende. Twende, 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 twende. So niliripoti huyo jamaa nikamwambia nilete picha yake. Juu mara ya kwanza niliona akatoroka. Ya pili alinikimbisha karibu anipige mawe, na mara ya tatu akataka kunipiga na kiboko. So mimi sijui issue ni gani. Wacha twende to find out. Na leo nimeamua lazima nimshike liwalo na liwe.
Na sasa dem twende.
Kama ule, hebu zoom, cameraman zoom ule dem, zoom ule dem. Dem kama ule anaenda peke yake.
Bana.
Na area ni msitu. What will happen? What if ni wa mtaa? Kwani watu wa mtaa wakuzwi na mimi sasa? Kwani mimi siishi mbali na hapa?
Si wanaangalia wale watu wanaweza nitoka. Sasa kama wewe uko na kakitu hivi utachota.
Ah, kuna bada. Sasa ile siku angenihanda, si angetoka bure, si angenitandika vibaya sana.
Ndio.
Wakikosa wanakutandika. So kama una kitu unapigwa.
Lakini sasa tunasaidia. Tunakufanyaga.
Oh. Wa. Ni sawa. Unaona guys, kuna pia Masai pale anachunga ng'ombe. So ni area iko na wasee.
Hii place ni risky manze.
Riski. Lakini nafaa ifanyiwe kitu. Unajua sasa msipofanya hivi gava itajua aje? Ama hapa hakuna cases za abductions ama ndio no wonder. Unajua siku yenye itakuja kuwa ndio watu watakuja kujua hii area ni kubaya. Juu unaona mpaka mzazi anapita na mtoto.
Unaona amezoea.
Amezoea.
Unajua huwezi iba kwenu. Huwezi ibia watu wa kwenu.
Oh, juu wanakujua uso watakuripoti. So huyu jamaa mimi ananikimbishanga kwa sababu anijui.
Sasa ndio. Umekuja hapa once?
Ah, napitanga hapa sometimes nikiwa harakati zangu. Napitanga hapa sometimes.
Pitia.
Hey, walifanya nikaogopa hata siwezi pita na mtoto huku.
Unaona ma hideout? Unaona hideout yao vile ime hapo hapana.
Siwezi pita na mtoto huku. Sasa mimi naona watu wanapita na watoi.
Hawa ni wa mtaa.
Siwezi pita na mtu huku. Juu naogopa kabisa.
Hawa ni wa hizi maeria.
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Hii area inakuanga safe?
Eh?
Hii area inakuanga safe?
Ah, unapita tu siku hizi hakuna mambo hapo.
Hakuna mambo.
Eh.
Najua last time tulienda sisi ni YouTuber, tunaendanga tukirekodi hivi.
Aha.
Mtu akanikimbisha bana.
Oh.
Karibu aninyang'anye simu.
Mtu.
Akanikimbisha karibu aninyang'anye simu. So, walimshika?
Waliwashika hapa. Waliwashika hapa ndani.
Wameishikwa?
Eh.
Oh, walishika wote eh?
Huku usiku upiti, lakini usiku upiti.
Oh.
Umejua sasa shida ya usiku unakuta huku kama ukutane na majambazi unakutana na fisi.
Eh. Kuna fisi huko?
Eh.
We.
Fisi hii huku ni mingi.
Kuanzia tu saa 2.
Oh.
Ukikosa hiyo unakutana na wa majambazi.
Kwa hivyo saa hii tunaweza pita free.
Ah, saa hizi mnaenda tu.
Ah, ni sawa, asante.
Kwa hivyo majambazi walishikwa?
Ah, sawa. Haya.
Ah.
So guys, mnasikia majambazi walishikwa. Lakini tujui kama ule wetu alishikwa. Naweza kuwa kwa jambazi, lakini mimi nataka kujua tu reason why. Ni nini amekuwa akifanya? Ni nini hiyo amekuwa akiniona anatoroka?
Mm.
Reason why amekuwa akiniona anatoroka. Lazima leo nijue.
Maybe kuna vitu ameficha huko.
Mimi sijai mkulia mama, hajai nikulia mama, hatuna ugomvi. Sasa unajua tunaulizana nini?
Unaulizana nini?
Unajua hiyo ndio issue.
Ah.
Kama angekuwa amenikulia hata mimi ningemfuata.
Eh?
Ningemfuata. Lakini hiyo siku niliona nafanya upuzi kwa sababu namfuata na sijui nini amenifanyia.
Anajitambua?
Ah.
Acha tuone.
But ni sawa tu, acha tuone, let's see.
Unajua ni mbuzi.
Last time alianza kutokea ile area.
Ah.
Ile area pale before.
Pale ndani.
Pale ndani. Na mimi nashangaa ati ni wengi. Na huyo mtu huyo nasikia hata babake hakuwa na habari, anasema hao watu walishikwa.
Mm. Sasa fisi zinatembeanga mchana.
Sasa hiyo ndio problem. Unajua tunaweza enda pahali fisi ndio inatokea inatuma, lakini fisi mchana, ai, mchana haina nguvu.
Eh. Eh.
Ama cameraman unasema aje?
Fisi mchana inanga nguvu.
Ai, mchana haina nguvu.
Kama ni fisi binadamu.
Ah,
Ai, usiku ndio inaweza kuvamia.
maybe sasa usiku.
Usiku naye inakuvamia proper. Unajua umeingia basement, unaona huko venye kuna polea.
Mm.
Unaona huko cameraman wamulikishie huko uone na nyuma yako pia venye ni area wase wanaweza jificha wa attack. Sio area mzuri hivyo. So umesema unaitwa Edgar?
Na unaona mtu anaishi pale ameweka mansion.
Kisa unajua huyo ni estate. Uoni? Huyo ni estate.
Ah.
Anateremka na gari, kuna ukuta na iko na electric wires. So kuna venye utaruka.
Oh.
Lakini roho juu hata hivyo.
Eh? Unaona kwa anaishi kwa msitu ndani.
Ni roho juu. Ni roho juu. Juu mimi buda hapo zi.
Ah. Eh? Hapo iwezi.
Ah, hapo mimi zi.
Eh. Acha tuone. Unaona vile?
So last time mimi nilikuwa tu zangu kwa njia, yani kivyangu tu natembea hivi. We kidogo karibu nimaliziwe hapa hivi.
Mm.
Na watu alafu the funny thing is watu wakusaidii. Huyu jamaa ananikimbisha na watu wananiangalia tu hivi. Watu ni waoga. Na ndio maana Kenya hawezi maliza ufisadi virahisi, hawezi maliza magaidi. Kama watu wako over, walikuwa over 20 people here.
Ah.
Lakini hakuna mtu ananisaidia hata mmoja.
Eh.
Ah, mimi waliniudhi.
Na vile
Mpaka nawaambia kwa nini ulizi hawa na hakuna kitu anasaidia. Hakuna kitu anasaidia hata moja.
inabidi. Sasa wamezoea. Utamgonga na kwenu ni hapo.
Naona mpaka tu mzee tunapita, naona kale ni kamzee kanapita.
Akakaa.
Tumuulize kama hii area iko safe.
Hii area nayo ni safe kama wewe ni wa hii mtaa. Sasa wewe ni mgeni.
Mimi napitanga hapa. Okay, most of, unajua sio kila saa msee ako na do.
Oh, wewe ni
Sio kila saa mtu ako na pesa.
mm. Mm.
Kuna sometimes mtu hana pesa. Na wakati mtu hana pesa anapitianga hii njia.
Eh.
Habari yako mkubwa? Hii njia iko safe tukipita tukirekodi hivi? Ama kuna tunaweza nyang'anywa simu?
Rekodi aje?
Venye jamaa wangu anarekodi hivi, tunaenda tukifanya mambo yetu. Iko safe?
Yeah. Eh.
So hatuwezi uliza kitu yote.
Lakini unajua mkipanda pale mtarudi na hivi. Mtaingia kwa hii chuma mrudi na hivi.
Tusirudi na iko nini?
Hiyo ni huko ni kwa jela. Huko mnaweza mkaulizwa na watu wa jela.
Oh, lakini hii kichaka yenye iko hapa hii si ya mtu wa jela, hii si ya jela.
Ah.
Ni kwa jela lakini hawaulizagi.
Oh, sawa sawa.
Ah.
Haya. Haya, asante. Wewe. Yaani huyo mtu ana risk mpaka anakuja kufanyia maneno kwa jela.
Kwa hivyo hii ni shamba ya jela.
Hii ni shamba ya jela.
Kamiti.
Hii ni ya Kamiti hii.
Unajua mimi sijaijiona na watu wakiishi pale.
Na huyo mtu kwani ni kiburi aje anakuja kushikia watu kwa shamba ya jela. Unaona guys, this area iko very, yani hebu angalia tu venye kichaka inakaa kila pahali. Huyu jamaa lazima nikue ni mtu ana uoga hata kidogo. Na ni jamaa anajitambua kwa sababu mimi kivyangu mimi siwezi. We mimi siwezi. But ni sawa tu.
Nakwambia buda, ile siku hii njia nilikuwa nimeletwa vibaya sana.
Hapa.
Unaona huku? Niliona moto.
But naona hadi kuna watu wanalima hapa. Hao waguzi.
Sasa oh, kuna watu pia wanalima.
Ulipatana na yeye wapi?
Mimi already hivi venye tumekuja, already tulikuwa tushaanza kuvurugana vibaya sana.
Ah.
Vibaya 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 sana.
Mlipatana hapa the bridge.
Hata tulikuwa tumevuka bridge, ilikuwa nyuma hapo kidogo. So, nyuma ya mto.
Nyuma ya mto.
So guys, the area tunaelekea, this area very risky. So, hawa majamaa ripoti yao zaidi wanatulianga hapa mbele. Lakini wewe umesema majamaa, mimi ninasema jamaa.
Ni majamaa si jamaa.
Ama sasa mimi najua mmoja.
Kama ulikutana na
Huyo jamaa most of the time anatulianga pale hivyo. Mimi sijui tutaenda na njia gani tuweze kumrekodi huyo jamaa. Sijui tutatumia njia gani ndio tuweze kumpata tu vizuri. Buda, tutatumia njia gani?
Tutaenda hivi kwanza.
Ama mmoja wetu apite tu aangalie rada. Aende aangalie kukoaje.
Maybe utaenda uangalie rada.
Ah, sasa mimi atanitoa tena nduki bana. Mimi atanikimbisha. So kitu tutafanya, the only thing tunaweza fanya ni mmoja wetu aende.
Mmoja wetu.
Mmoja wetu aende. So guys, wacha mmoja wetu aende tuone report iko gani.